Habari Mtanzania, karibu tena katika mfululizo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria yanayofanyika hapa jijini Dodoma. Leo kinachoendelea ni uwekaji wa jiwe la msingi la jengo la Mahakama ya Tanzania. Mgeni rasmi ni Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Kuna nini? Yapo mengi. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Naam, Ndalini Media tunakwambia popote tunakufikia. Huu ni mwendelezo wa maadhimisho ya Wiki ya Sheria hapa nchini kuelekea Februari mosi 2022. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Kinachoendelea hivi sasa ni leo hii ikiwa ni siku ya nne, mgeni rasmi katika uwekaji wa jiwe la msingi kwenye majengo ya Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, ameshawasili katika eneo hili la ujenzi wa Mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo tutaungana naye na kujua kile ambacho kinaendelea hapa, hasa kikubwa nikiwa ni kuweka jiwe la msingi kwa yeye Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma Hamisi.
Ningependa kukaribisha tuzunguke, tujaribu kuliona around.
Mgeni rasmi Profesa Ibrahim Hamisi Juma akiendelea kufanya ukaguzi wa awali huu na wenyeji wake katika msafara huu, hasa kutembelea majengo haya ya Mahakama ya Tanzania. Kumbuka tu hapo baadaye itakuwa ni uwekaji wa jiwe la msingi basi kuashiria uzinduzi wa ujenzi. Kinachofuata hivi sasa baada ya ukaguzi wa awali ni kuelekea meza kuu ambako bila shaka kutakuwa na shughuli au ratiba nyingine itakayoendelea hapa. Miongoni mwa ratiba hizo pia pengine ni mgeni rasmi akitarajiwa kuzungumza neno lolote lile. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel yeye akatolea ufafanuzi kuhusiana na ujenzi wa jengo hilo la Mahakama ya Tanzania, na kikubwa akaeleza ulianza mwaka 2020 Julai na ukitarajiwa kukamilika Desemba mwaka huu, na kikubwa umeweza kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 120.
Mheshimiwa Jaji Mkuu na mgeni wetu rasmi, niseme kwamba leo tupo katika shughuli muhimu ya wewe kuja kutuwekea jiwe la msingi katika jengo hili ambalo ni la kihistoria na la muhimu sana. Labda nianze tu kusema kwamba kwa miaka mingi sasa mhimili huu hatukuwa na hasa jengo la makao makuu ya jumla, lakini tunafurahi kwamba leo unatuwekea Jiwe la msingi katika jengo hili, na jitihada hizi zilianza kuanzia mwaka 2013, miaka 9 iliyopita, na jengo hili Mheshimiwa Jaji Mkuu ilikuwa lijengwe katika eneo la Chimala, Dar es Salaam, sio ile Chimala ya Mbeya kwa sababu watu wanachanganya. Tuna eneo linaitwa Chimala pale Dar es Salaam pembeni ya bahari, lakini baada ya mipango ya serikali kwamba sasa makao makuu ya nchi rasmi yanahamia Dodoma, basi mchakato huu uligeuzwa mwelekeo na hasa ikaonekana ni vyema jengo hili likajengwa jijini Dodoma, na hasa mwaka 2017 mchakato huu ulipata msukumo pale ambapo wewe mwenyewe tarehe 7 Disemba 2017 uliongea na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili tuweze kupata eneo jijini Dodoma. Mheshimiwa Jaji Mkuu, niendelee tu kusema kwamba jengo mnaloliona mbele yenu lina wings tatu, ina matawi matatu. Hilo unaloliona mbele yako kabisa, hilo ni Supreme Court, Mheshimiwa Jaji Mkuu, na nalo lina floor 9. Lakini ukichungulia kwa hapa kushoto kwako ambalo limetuzuia hapa, ndio itakuwa mahakama ya rufani, Court of Appeal. Lakini kuna uwazi hapo, ukiona kule mbele ile ni mahakama kuu, High Court. Lakini niliwazungumzia wenzetu wa Aquis Architect, walitufanyia kazi nzuri, wakasema msijenge jengo la administration. Wao katika ubunifu wao wakasema haya majengo matatu yanatengeneza kuta zinazotosha kujenga jengo lingine pale katikati. Kwa hiyo huo uwazi, tukija jengo likiwa limeisha halitakuwa uwazi, ndio jengo la utawala liko pale na ni central core, itawekwa floors tu, jengo linakuwa limeshapatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba gharama ya jengo hili ni bilioni 129.7. Bilioni 129.7. Ni sehemu ya maboresho ya mahakama, lakini katika fedha hizo bilioni 110 ndizo hasa za ujenzi na bilioni kama 19 hivi point saba hiyo ni kodi VAT.
Miongoni mwa viongozi wa serikali waliohudhuria uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo la Mahakama ya Tanzania hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma ni Waziri wa Katiba na Sheria George Simbachawene. Yeye amesema serikali sasa ipo Dodoma na akaeleza jukumu la wizara yake.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, nianze kwa kukupongeza wewe kwa namna ambavyo unausimamia muhimili huu katika mazingira ambayo tumepita katika nyakati tofauti tofauti kwa usalama kabisa. Na sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria, kazi yetu sisi ni kuwatizama tu namna mnavyofanya kazi yenu, na kubwa, mnapofanya vizuri sisi tunapata sifa, lakini mkifanya vibaya lawama ya kwenu. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri na mfanye vizuri, na moja kati ya maeneo hayo ni pamoja na miradi ambayo mnapewa kuisimamia. Nyinyi ni muhimili, hampaswi kuingiliwa, lakini mifano mingi ya maeneo ambayo mnayasimamia na hasa kwenye miradi, kwa kweli mingi ni ya mfano. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana sana. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan inayo dhamira na kwa kweli haijabadilisha chochote katika mwelekeo wa kuhakikisha kwamba serikali kwa maana kubwa ile ya the state inahamia Dodoma, sio kwa maneno, kwa vitendo. Uwekezaji mkubwa huu katika muhimili wa mahakama unaonesha namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ina nia ya kuhakikisha kabisa tunahamia Dodoma kwa vitendo. Na vitendo wenyewe katika kuhakikisha kwamba serikali au kuonesha dunia na Watanzania kwamba kweli tumeamua kuwa Dodoma ni pale ambapo unahakikisha kwamba mihimili yote iko katika mahala pamoja. Tunajua bunge ni muhimili mmojawapo, liko Dodoma kwa muda mrefu, lakini serikali kwa maana ya Ikulu iko Dodoma. Lakini sasa tunaona mahakama, muhimili wa mahakama sasa na wenyewe kwa miguu yote kabisa uko Dodoma. Na hapa jengo hili ni mfano mkubwa kwamba unaona kutakuwa kuna mahakama kuu, mahakama ya rufaa hapa hapa. Na kwa ukubwa wa jengo hili kwa kweli mtaenea. Mtaenea kabisa kabisa. Ikulu yenyewe Umeona juzi Waziri Mkuu, ile ya mfano ule ule ya Magogoni na yenyewe inakamilika. Kwa hiyo Rais yuko hapa, Waziri Mkuu yuko hapa, Jaji Mkuu yuko hapa, Bunge liko hapa. Kwa hiyo serikali iko Dodoma. Kipekee sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba nikushukuru pia kwa namna ambavyo tunashirikiana. Nimeingia muda mfupi uliopita, kama wiki na wiki kadhaa, lakini naona ushirikiano mzuri kati ya wizara na muhimili huu wa mahakama. Tuendelee hivyo, majukumu yetu yanafahamika, ni lazima tushirikiane, kwa sababu mahala pengine ambako nyie hamfiki, kazi yetu si wizara, ni kuwawakilisha, ni kuwasemea. Tutaendelea kufanya hivyo kama jukumu letu, na sisi tunaamini mnatambua mchango wetu kwenu. Mtuamini, tushirikiane, tuwe wamoja. Baada ya kusema haya, nakushukuruni sana na niwapongeze tena kwa jengo zuri hata katika hatua za ujenzi. Hongereni sana na asante sana.
Mustafa Mohamed Siyani ni jaji kiongozi, akaeleza umuhimu wa kujengwa kwa Judiciary Square, yani mahakama ya Tanzania jijini Dodoma.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, uwekaji wa jiwe la msingi wa majengo haya ambayo hata kabla ya kukamilika kwake yanatoa picha halisi ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu ni jambo lililosubiriwa sio tu na watumishi wa mahakama bali wananchi na wadau wote wa sheria nchini. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Jaji Mkuu, licha ya kuwa Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi yetu, Mahakama ya Tanzania bado haina majengo yake maalum kwa ajili ya makao makuu. Bila shaka Mheshimiwa Jaji Mkuu, umeshuhudia mara nyingi maafisa mbalimbali wa mahakama wakilazimika kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma katika shughuli za kiserikali zinazohusisha mihimili mingine, jambo ambalo limekuwa likiongeza gharama za uendeshaji wa ofisi. Ni matumaini yangu kuwa kujengwa kwa majengo haya yanayokusudiwa kutumika kama makao makuu ya mahakama hapa Dodoma kutaiwezesha mahakama kuwa karibu na kuungana na mihimili mingine ya serikali na hivyo kurahisisha mawasiliano na utendaji wa kazi baina yetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, uwekaji wa jiwe la msingi wa majengo haya ni hatua nyingine katika maboresho yanayoendelea katika mahakama ya Tanzania ambayo ni matokeo ya mikakati tuliyojiwekea kama taasisi kupitia mpango mkakati wa mahakama wa miaka mitano 2015 2020 ambao mwaka huu umeuishwa kupitia mpango mkakati wa mahakama wa miaka mitano 2021 2025 na mpango wa miaka mitano ya maendeleo ya miundombinu ya mahakama 2016 2021 ambao nao natambua kuwa upo katika mchakato wa kuuishwa ili kukamilisha ujenzi wa miundombinu unaoendelea sehemu mbalimbali kote nchini.
Kabla ya kuweka jiwe la msingi, mgeni rasmi Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma akasimulia namna mazungumzo yalivyoanza ya ujenzi wa jengo la mahakama ya Tanzania chini ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Historia ya kupata kiwanja hiki ilianza tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2017. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo hayati John Pombe Joseph Magufuli alinialika Chamwino kumtembelea, na tuliongea mambo mengi. Swali moja ambalo aliniuliza, kwa nini muhimili wa mahakama hautaki kuhamia Dodoma kama mihimili mingine? Jibu langu lilikuwa ni kwamba sisi huwa tunawezeshwa kuhama. Hatuwezi kuamua leo tunahama. Serikali na bunge wana uwezo wa kusema leo tunafanya hiki kinafanyika, lakini sisi hatuwezi kufanya maamuzi ya kuhama bila kuwezeshwa. Na nikamwambia kwamba tuna kiwanja chetu Chimala, tuko tayari kuanza ujenzi wa makao makuu. Naye akanambia huku akitabasamu na kunitania, akasema nilikuwa nawasubiri muombe fedha za ujenzi pale Chimala, niwaambie njooni Dodoma nitawapa fedha. Ndio hayo yalikuwa mazungumzo yetu, na baada ya mazungumzo moja kwa moja alitafuta viongozi wa manispaa ya Dodoma wakati huo kabla haijawa jiji, akatoa agizo pale pale nikiwa pale, kiwanja kizuri kitafutwe. Na hayati Magufuli huwa anapenda vitu vikubwa, alisema lazima iwe kwenye kilima kidogo, muwe na uwezo wa kuangalia mji wa Dodoma kwa chini.
Na akatania hata wabunge wakati wanaingia bungeni asubuhi, muwe mkiwa katika ghorofa ya juu muwe mnaweza kuwaona, ili wao vile vile wawe na hamu ya kuhama kutoka katikati ya jiji. Sasa yale ndio yalikuwa mazungumzo yetu, lakini yalikuwa ni mazungumzo ya dhati kabisa ya kuonyesha nia thabiti ya serikali kutuwezesha. Uongozi wa manispaa ya Dodoma wakati huo chini ya mkurugenzi ndugu Godwin Kunambi ambaye sasa hizi ni mbunge wa Mlimba, atakumbuka sehemu hiyo ya historia. Alitafuta maeneo mawili makubwa kwa sababu kwa ajili ya ujenzi wa mahakama kuu. Eneo la kwanza alilotafuta ni eneo la Chimwaga, tulikuwa tumetengewa hekta 50. Eneo la pili ni eneo hili la NCC ambalo lilikuwa lina hekta 18.9. Nakumbuka alitafuta hayo maeneo mawili kwa sababu rais alikuwa amemwagiza sisi wenyewe ndio tuchague eneo, basi akatuzungusha tukapanga siku. Na kumbuka wakati huo tulikuwa na jaji kiongozi alikuwa Jaji Wambali ambaye ni jaji wa rufani wakati huo. Jaji mfawidhi kanda ya Dodoma alikuwa Jaji Kwariko ambaye sasa ni jaji wa mahakama ya rufani. Tulikuwa na Mheshimiwa Kunambi, tukatembelea hayo maeneo na yote mawili yalikuwa yamekidhi kile kigezo cha kuangalia jiji la Dodoma kwa chini. Sasa kazi ikawa kwetu kuamua ni eneo gani kati ya haya mawili tuchukue kama makao yetu makuu. Sasa kwa sababu tulikuwa tunataka kujenga makao makuu yatakayodumu kwa karne moja, kwa sababu unapojenga leo hakikisha unakuwa na jengo ambalo litakutunza kwa muda mrefu sana. Hatukutaka kufanya masahara. Kwa hiyo tukawatafuta wataalamu wa mambo ya jiolojia, wakaweza kupima haya maeneo na kutueleza yaliyoko chini, ukizingatia maeneo ya mitetemeko huwa yapo karibu katika jiji hili. Kwa hiyo katika kuchagua wapi pa kujenga, hili jengo limezingatia utaalamu wa wanajiolojia. Na baada ya kulichagua hili eneo sasa, kuna mambo kadhaa ambayo tulifanya. Kupima eneo rasmi kwa sababu ilikuwa haijapimwa, na tuweza kupata milki ambayo ni namba 36606 DRL. Tukaweka mipaka inayoonekana ili kuondoa uwezekano wa kesi mahakamani siku zijazo. Tukachonga ushoroba au korido kuzunguka eneo. Eneo lilifanyiwa vipimo vya kisayansi na wakala wa jiolojia kama nilivyosema, na lilifanyiwa topographic survey. Kwa hiyo ili eneo tulihakikisha kwamba tunalielewa kijiolojia kwa undani kabisa. Na haya yote tumefanya yamewasaidia sana hawa wataalamu walipokuja katika ujenzi, kwa sababu kazi yao ilikuwa rahisi, kwa sababu tayari tunazo taarifa za chini ya ardhi. Sasa pamoja na kuwa ni eneo dogo, tuliona linakidhi, ni eneo dogo kulinganisha na eneo la Chimwaga. Chimwaga ilikuwa hekta 50, kama karibia mara tatu ya eneo hili, lakini tuliona hili eneo linaweza na linakidhi kabisa kupata maeneo au sehemu ya kujenga hizo ngazi zote za mahakama mlizoonyeshwa: makao makuu ya mahakama kuu, makao makuu ya mahakama ya rufani, na vile vile tunaangalia miaka 100, hatujui kutatokea mahakama ya aina gani. Tumeweka vile vile nafasi ya mahakama ya juu kusudi mahakama ya juu ikija, tusije tukaanza tena kutafuta ili eneo. Sisi muhimili wa mahakama kama mnavyojua, tunategemea kuwezeshwa. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kufanya, tunafanya kwa kuhakikisha kwamba hatutarudi kuomba uwezeshwaji tena. Eneo hili vile vile limetimiza masharti ambayo hayati Magufuli alituwekea kwamba liwe ni eneo ambalo linaonyesha heshima ya muhimili. Na yeye kwa utani kama kawaida yake alisisitiza lazima kuwe na ngazi nyingi za mtu anapoingia katika jengo Kwanza apande ngazi hizo nyingi, awe anatafakari kwamba naenda kwenye muhimili wa utoaji wa haki. Na kwa bahati nzuri tulipokuwa tunapita hapa, mtendaji mkuu amenionyesha kwamba kuna eneo ambayo hizo ngazi zitawekwa, na nadhani hili jengo lina hadhi ambayo alikuwa akiitaja sana katika mazungumzo, na alitaka muonekano uwe mzuri kutoka mbali, na lina faida moja vile vile, liko karibu na taasisi mbalimbali za umma. Benki Kuu haiko mbali, Wizara ya Fedha haiko mbali, vile vile jiji la Dodoma haliko mbali, kwa sababu wananchi ndio watumiaji wakuu wa hili jengo. Kwa hiyo hatukutaka kwenda mbali sana na eneo hilo. Kwa hiyo tunasema kwamba hili jengo kwa kweli linakidhi mahitaji yote ambayo ni muhimu kwa mahakama ambayo itatumika kwa wananchi. Na gharama yake mtendaji mkuu amewaeleza sio kiasi kidogo cha fedha. Bilioni 129 ni uwezeshaji mkubwa sana. Na nakumbuka kuna wakati nilikuwa mara kwa mara nikipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Magufuli, wakati jengo fedha zikiwa zimekwama, nilikuwa nikitafuta muda na kikaratasi mfukoni cha kumkumbusha. Sasa siku moja tulialikwa Ikulu wakati uzinduzi wa jengo la Ikulu lilikuwa linafanywa, na mimi nilikuwa na kikaratasi changu cha kuomba shilingi bilioni 10 ili ujenzi uendelee. Sasa wakati wa mazungumzo niliposikia gharama ya ujenzi wa Ikulu akitaja ni bilioni 2, nikaona sio wakati muafaka wa kuomba bilioni 10. Kwa hiyo tumejifunza vile vile sisi muhimili, unapotafuta uwezeshaji vile vile unaangalia ni wakati gani wa kuomba ule uwezeshaji, unaangalia mudi ya wakati huo. Kwa hiyo nilicheki mudi, nikasema hapa nikiomba bilioni 10 na wengine wameomba bilioni 2 na wamefanya kitu kikubwa, nikasema ngoja nivute pumzi kidogo, nitafute wakati mwingine. Ila nashukuru hizi fedha zimetoka ni nyingi sana. Na waheshimiwa majaji na watumishi wa mahakama, siku zote tuangalie zile fedha ambazo serikali ilitenga kwa wizara mbalimbali. Huwa anafuatilia, ni kiasi kidogo sana ukilinganisha na kiasi ambacho tumepewa. Kwa hiyo hiyo ni heshima kubwa sana na uwezeshaji mkubwa sana ambao tumepewa na tutaendelea kuithamini kwa siku zote. Na kwamba hili jengo lina gharama kubwa ni kweli kabisa. Kwa hiyo jukumu letu ni sisi kulilinda. Mwisho pengine nimalizie kwa kuwashukuru wote ambao wamewezesha sisi kufikia hatua hii. Hii ni hatua kubwa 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 ajabu. Na nadhani Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman, ile huzuni yake ya kuiacha mahakama au muhimili wa mahakama ambao hauna makao makuu, dalili ni nzuri sana. Tumefikia katika hatua ambayo tunaweza kusema kuhamia Dodoma hakukwepeki. Waheshimiwa majaji, tuanze kujitayarisha kisaikolojia, kama kujifunza lugha ya Kigogo tuanze kujifunza ili tuweze kujumuika na wananchi katika jiji hili kubwa la Dodoma. Kwa hayo machache, ningependa kuishia hapa na kuwashukuru sana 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 wote mliohudhuria kuwa sehemu ya jengo hili. Niwashukuru sana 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 wajenzi ambao wamesimamia hili jengo, wasimamizi waliosimamia hili jengo. Nadhani business card yao ni hili jengo, hawahitaji business card. Hii ndio business card yao, na nadhani ndio itawatangaza kwamba wamefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki.
Kinachoendelea hivi sasa baada ya kutoa hotuba fupi ya mgeni rasmi katika maadhimisho ya wiki hii ya sheria hapa nchini, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma hivi sasa basi ameelekea kwenye eneo muhimu kabisa ambalo itakuwa kabla ya kuweka jiwe la msingi, maelezo muhimu ya kuhusiana na ujenzi wa jengo hili la Mahakama ya Tanzania lenye matawi matatu. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni kupata ile picha Hasa ya namna ambavyo ujenzi uliweza kuanza. Kumbuka kwamba umeanza Julai na ukitarajiwa kukamilika Desemba mwaka huu mwaka 2022. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa, yeye mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo wa serikali na wale wa kada ya sheria wamejumuika pamoja pale, wakifuatiwa pia na waziri wa Katiba na Sheria George Simbachawene, wakipewa mwongozo wa maelezo ya kina kabisa kuhusiana na ujenzi wa majengo haya au jengo hili lenye matawi matatu, lile tawi la Supreme Court, yani mahakama kuu, lakini mahakama ya rufani pamoja na jengo la utawala. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea yale yote yatakayojiri katika uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo hili la kisasa la Mahakama ya Tanzania.
Mpaka kule ni karibu mita 50 kule tu entrance ya kutokea. Na hili jiwe la msingi tumeliweka kama mita 5 kutoka kwenye ngazi, na hili la uzinduzi litakuwa mita 5 kutoka kwenye ngazi. Kwa nadhani 1, 2, 3, zindua. Makofi na vigelegele. Na maandishi yaliyoko hapo ni kwamba jiwe hili la msingi la jengo la makao makuu ya mahakama limewekwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, leo tarehe 26 Januari mwaka 2022. Kama kina mama wapo na wenye vigelegele, piga kwa nguvu sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunakushukuru sana.
Kwa safari hii ya kuondoka katika eneo hili la ujenzi wa jengo la Mahakama ya Tanzania kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, kuna sheria basi ndiyo mwisho wa mwendelezo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria hapa nchini kuelekea Februari mosi mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa.